Habari za muda huu mtazamaji wa Mshike Mshike Viwanjani, ni muda na wakati maalum kabisa kwako wewe kuweza kupata mengi kuhusiana na michezo. Studio nipo mimi Patrick Nyembera nikiwa na mchambuzi Rashid Seif. Lakini kabla hatujaingia katika mada yetu ya siku hii ya leo ambayo inaongelea wasimamizi wa viwanja wanafanya nini kutekeleza agizo la serikali juu ya tahadhari ya corona, basi tupate fursa hii ya kuweza kuungana naye Ashi Mwibwe ambaye yuko uwanja wa Azam Complex Chamazi ili aweze kutueleza yale yaliyojiri baada ya sare ya goli 1-1 mchezo wa kirafiki Azam dhidi ya KMC. Hashim.
Studio zetu hapo Tabata jijini Dar es Salaam. Niko hapa katika uwanja huu wa Chamazi na kama ambavyo unashuhudia ni kwenye hatua za mwisho za mashabiki wakiwa wanatoka, lakini punde mchezo huu umemalizika, timu hizi mbili zikitoshana nguvu bao 1-1, ikiwa ni maandalizi kwenye wiki hii ya mwisho kabisa kuelekea ligi ya Tanzania Bara VPL ambayo inategemewa kuanza kutimua vumbi Juni 13. Azam FC huu ni mchezo wa pili anacheza wa majaribio hapa katika uwanja huu wa nyumbani. Mchezo wa kwanza dhidi ya Transit Camp bila bila, na mchezo wa pili dhidi ya KMC anakuja kusawazisha kipindi cha pili kupitia kwa Mudathir Yahya Abbas, na shughuli inamalizika hivyo wakitangulia kufungwa Azam FC na Serge Tape. KMC wao wameendelea kuwa kwenye wakati mzuri sana baada ya kuwa tayari wamefanya majaribio dhidi ya timu kubwa tatu zote ambazo ziko kwenye uongozi wa ligi. Walicheza na Yanga wakapata ushindi wa goli 3-1, wakapoteza goli 3-1 dhidi ya Simba, na hatimaye leo wamekamilisha safari yao pengine ya kuendelea kusubiria sasa ligi kuu ikiwa imerejea kwa sare ya bao 1-1 katika uwanja ambao unashuhudia. Niko hapa mchezo ukiwa umeanza majira ya saa 1 kamili za usiku. Kila timu imeonyesha kiwango cha hali ya juu, na hii ni tafsiri nzuri sana Patrick, kwamba timu zote mbili ziko tayari kwa ajili ya ligi kuu ambayo inatarajiwa kurejea kuanzia wikendi hii.
Naam, Hashim Ibwe huyo akitupa ripoti ya yale ambayo yamejitokeza katika mchezo wa kirafiki pale Azam Complex Chamazi. Kabla tujaanza na kile ambacho tumekiandaa cha kwanza kabisa usiku, japo kwa ufupi tu, timu tunaziona zinacheza mechi, kuna nyingine zinacheza mechi mbili kwa siku, lakini kuna timu kama KMC ambayo imekuwa ina mapumziko ikicheza mechi kila siku, na matokeo tunayaona yanavyokwenda kwa spidi ambayo wanakuja nayo kwenye upande endurance inaweza ikawapeleka vizuri katika mechi za ligi ambazo zinatarajiwa kuanza wiki hii.
Ukitazama kwa asilimia kubwa sana ndiyo lengo la michezo ya hii. Michezo mingi imewekwa kwa lengo la kuangalia match fitness ya baadhi ya wachezaji pamoja na timu kwa ujumla, lakini mbali na kuangalia match fitness ya wachezaji, lakini kuangalia namna ambavyo patterns za timu zinaweza zikacheza, namna gani ambavyo kile ambacho mwalimu alikiacha wakati timu zinamaliza ligi ama ligi inasimama mpaka huu wakati ambapo ligi inatarajiwa kurejea ama wakati ambapo ligi inarejea, ni kitu gani ambacho kipo kama kilivyo ama ni kitu gani ambacho hakipo sawa, na kama kuna sehemu ambapo ligi wakati inasimama palikuwa hapapo sawa, ni wakati wa kuangalia namna gani ambavyo unaweza ukapaweka pakawa sawa zaidi. Kwa hiyo unapocheza mechi baada ya mechi ndio ambacho unaenda kuangalia kutokea mchezo wa kwanza mpaka mchezo huu ambao tunazungumza. Kwa hiyo vilabu vingi unaona kuna mabadiliko, kuna improvement. KMC of course wakati wanamaliza ya ligi nasimama walikuwa katika mwenendo mzuri, ulikuwa unaona ni timu ambayo tayari ilikuwa imerejea kwenye ile momentum yao. Mwalimu alichotakiwa kuhakikisha ni kwamba pale ambapo walipokuwa wamesimama wakati ligi inasimama ndipo ambapo walitakiwa waanze napo ama wazidi pale ambapo walipo, na of course unaiona kuna some progress, timu inacheza vizuri sana, mabadiliko yanafanyika, bado timu inaendelea kucheza katika shape ile ile, timu inakimbia wakati wote, timu ina energy ya kutosha. Hicho ni kitu kikubwa sana, lakini kuna makosa ambayo yameonekana akijirudia rudia, especially katika eneo la ulinzi walikuwa wanapoteza sana mipira na ndicho ambacho kimeenda pia kwa gharimu katika mchezo huu wa leo, lakini so far kuna improvement unaiona kwa KMC katika kila mchezo ambao wamecheza wa kirafiki wamefanikiwa kufunga goli. Hiyo ni improvement kubwa sana kwa kwenye timu. Ni mambo machache machache sana ambayo unayaona wanaweza kwenda kuyafanyia kazi. Kwa Azam FC kutoka mchezo wao wa kwanza dhidi ya Transit Camp mpaka mchezo huu kuna kitu cha ziada unakiona kimebadilika. Of course mwalimu kuna vitu analazimika kufanya navyo kazi timu. Kuna baadhi ya watu wameingiza wapya. Angalia backline ambayo imeanza leo kwa upande wa Azam FC ni backline ambayo haijawahi kuanza kwa pamoja msimu huu tangu msimu uanze. Abdallah Kheri Sebu kwa pamoja, wale wachezaji wote wanne wakaanza kwa pamoja kwenye mchezo mmoja, haijawahi kutokea katika huu msimu, ndo mara ya kwanza anaanza Abdul Omari Hamahama, Abdallah Kheri Sebo, Oscar Masai, Salmini Idi Hoza. Anafanya kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wa international na wakosa ambao ni wachezaji ambao walikuwa wanategemewa kwenye kikosi. Anajaribu kuwaingiza na kujaribu kuwafanya wawe na muunganiko mzuri ili mradi timu ikirejea waweze kuwa kwa pamoja na kusionekane madhara makubwa sana na mabadiliko hayo. Kwa hiyo kuna kitu vinavuna vilabu katika hii michezo.
Sawa sawa, Rashid Seif, umeweza kupitia pale ambapo Hashim Ibwe amemalizia, lakini kikubwa leo kama tulivyokuwa tunazungumzia ni kuhusiana na wasimamizi wa viwanja, nini ambacho wanakifanya kutekeleza agizo la serikali juu ya tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona. Kama unavyofahamu ni kwamba viwanja vitatumika vingi, lakini katika hivi viwanja nini kinachoendelea kufanyika? Sasa hebu tujitupe kabisa kwanza kabisa katika uwanja ambao uko Liti. Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas amesema viwanja ambavyo vitafuata masharti na maelekezo ya wataalamu wa afya katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 havitaruhusiwa kutumika katika michezo ya aina yenye yoyote ikiwamo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Emmanuel Amasi anatupa ripoti kamili.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi amefanya ziara yake ya siku moja mkoani Singida ambapo amekagua uwanja wa Liti unaotumiwa na timu ya Singida United katika mechi zake za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, pamoja na kuzungumza na watendaji wanaohusika na masuala ya michezo mkoani Singida na kusisitiza kuwa viwanja vyote vitakavyotumika kwa ajili ya michezo nchini vitakaguliwa siku moja kabla ya mechi kama vimekizi vigezo, na viwanja ambavyo havitakizi vigezo havitaruhusiwa kamwe kutumika kwa ajili ya shughuli za michezo mbalimbali.
Sababu ni hatari sana kukaidi swala la afya ya umma. Hili ni swala la afya ya umma, ni crisis. Tumerudisha, kuna nchi duniani huko hawajarudisha, si ndio? Kuna watu hadi leo michezo bado wanapambana na serikali zao. Kuna wengine wamerudisha, lakini wameambiwa uwanjani hakuna kukanyaga. Watanzania mpewe nini? Mimi niambieni watu wa Singida mpewe nini? Ligi yenyewe inaanza tarehe 13, lakini ratiba ziko tofauti tofauti. Kwenye ligi hakutakuwa na msalia mtume. Kutakuwa na msalia mtume kwa maana zifuatazo. Kwanza, uwanja ambao mpaka siku moja kabla ya mechi tutaona hujajiridhisha na haya niliyoyasema. Hakuna maji tiririka, hakuna nini, hakuna hizo social distancing, huo uwanja kwanza hautaruhusiwa hiyo mechi. Uwanja ambao utaonekana ulitimiza, alafu siku ya mechi watu wamejazana, hakuna kuwapanga waachane nafasi, hiyo mechi itakuwa ya mwisho. Na hili naomba kusisitiza watu wa TFF, mnafahamu tushaongea na wakubwa zenu kule na bodi ya ligi, kanuni zitakazotumika sio za ligi. Ikija swala la mashabiki, sijui watu hawajatimiza vigezo vya afya, wala tutafuti kanuni ya bodi ya ligi. Inatumika sheria ya Public Health Act nafikiri ya 98 au 99. Kuna sheria ya serikali ya afya ya umma.
Kwa upande wake, katibu mwenezi siasa na itikadi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida Ahmed Asmani, ambao ndio wamiliki wa uwanja wa Liti, amesema watafuata taratibu zote za wataalamu wa afya katika kuhakikisha mashabiki wanaoingia dimba la Liti wanajikinga na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona.
Tuweke social distance, kwa maana washabiki wakae mita moja moja, tukiingia tutapiga mistari kabla ya mechi, na pili tutaweka maji tiririka kila geti ili kukidhi washabiki wetu wanawe wafuate taratibu zote za Wizara ya Afya ilizoziwekea. Na tukiri kwamba gonjwa hili bado lipo na tuchukue tahadhari.
Nikidunda dunda dimbani ni mwanamichezo Emmanuel Amasi wa Azam Sports.
Wakati haya yanazungumzwa, Azam FC wao ndio walikuwa wa kwanza kupata agizo hilo na wameweza kufanya kwa vitendo agizo la serikali katika kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya corona viwanjani kwa kuweka utaratibu maalum zitakaowezesha watu wote wanaoingia katika uwanja wa Azam Complex kuwa salama. Zaidi ni tunaye hapa mkuu wa idara ya mawasiliano Azam FC Thabit Zakaria Chumwi.
Kwa hiyo baada ya kuwa wameingia pale, wanakuja sasa kwenye majukwaa. Haya ni majukwaa yale ya Popular Stand, na hivi ndivyo ambavyo michoro imekaa sasa. Umeona kuna rangi hii ya blue. Anyway, haya majukwaa siku zote yalikuwa ya blue, lakini imeongezewa hii rangi nyeupe. Sasa hii rangi nyeupe ndio anapotokea kukaa mtu hapa. Mtu wa kwanza kwa mfano kwenye row hii hapa, Mtu wa kwanza anakaa hapa, kuna rangi nyeupe hapa anakanyaga. Halafu huyu mwingine anakaa hapa, anatenganishwa na hii rangi ya blue. Ukiangalia ile unasema ni mita 1 kutoka hapa hadi hapa, pampigiwe hesabu ya mita 1. Kwa hiyo mtu mmoja atakaa kwenye hii rangi nyeupe, halafu mwingine atakuja kukaa kwenye hii rangi nyeupe. Hapa katikati sasa ndio panapopelekea ile social distancing ya mita 1. Sasa hapa ni jukwaa la VIP, jukwaa la watu mashuhuri. Vitu vyake vimekaa namna hii. Huku kuna siti tofauti na kule kuna mabenchi. Sasa kiti hiki atakaa mtu mmoja, halafu hapa hiki ni kiti kingine, lakini kimewekewa hivi ili mtu asikae. Kwa hiyo hapa mtu mwingine hatokaa, atakuja kukaa hapa. Kwa hiyo kama kutakuwa na mtu mmoja hapa na mtu mwingine hapa, maana yake hawa watu wametenganishwa na kiti hiki ambacho kimefungwa ili mtu asitumie. Mfano mzuri ni huu hapa, kwa maana kwamba huu ni mfano halisi wa social distancing katika jukwaa la VIP. Hivi ndivyo watakavyokaa hapa, na huu ndio utaratibu ambao umeandaliwa leo kuhakikisha kwamba yale maelekezo na muongozo wa serikali unafuatwa. Na ukumbuke tu kwamba hii mechi ya leo inatumika kama mfano kwa namna ambavyo mechi zitakavyokuwa zikifanyika katika uwanja huu za ligi kuu zitakaporudi, tukianza na mechi ya tarehe 14 dhidi ya Mbao ambayo itafanyika katika uwanja huu. Majukwaani hali itakuwa hivi.
Naam, Thabit Zakaria. Lakini katika kutekeleza maagizo ya serikali juu ya tahadhari ya virusi vya corona hasa katika michezo inaendelea, uongozi wa soka mkoani Mtwara, Mtwarefa, umepanga kukutana na wadau wa michezo na maafisa wa idara ya afya ili kupanga taratibu zinazotakiwa kuchukuliwa wakati wa michezo.
Mambo ambayo tumejipanga kuyafanya ama kusimamia kuhakikisha kwamba yanafanyika vizuri ni kuhakikisha kwamba mashabiki wanavyokuja uwanjani wanavaa barakoa, lakini lazima wanawe maji kabla ya kuingia uwanjani. Maji tutayaweka pale uwanjani kwa nje kabla ya kuingia getini, lakini lazima yale maji yatakuwa na dawa ambayo itawafanya watu wanawe, lakini wakati huo tayari wameshajikinga kupitia yale maji ambayo tutakuwa tumeweka dawa maalum. Na uwanjani wakishaingia, tutazingatia kwamba kila shabiki anaingia uwanjani anakaa kwa kuzingatia umbali ambao unaelekezwa na wataalamu wa afya. Hapa nazungumzia umbali ule wa kuanzia mita 1. Kwa hiyo hakutokuwa na mrundikano wa watu sehemu moja. Lakini tunafahamu kabisa kwamba moja ya michezo mikubwa ambayo itachezwa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona ni mchezo utakaowakutanisha Ndanda na Simba. Huu ni mchezo mkubwa kikweli na ni mchezo ambao unatakiwa kuwa makini na kuzingatia yale maelekezo kwa ustadi wa hali ya juu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuelekea mchezo huu. Tutahakikisha kwamba kila shabiki anakuja pale anazingatia maelekezo yote na uwanjani hakutakuwa na mrundikano huu ambao tulizoea kuona katika michezo mingine ambayo inakutanisha vilabu hivi vikubwa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona.
Naam, tumeweza kuangalia tahadhari ambazo zimepitia katika baadhi ya viwanja ambavyo tumeweza kupitia kwa siku hii ya leo, tukianzia na kile cha Azam Complex ambacho kama unakumbuka mechi ya kwanza ilivyochezwa kuna maagizo yalitolewa na yametekelezwa kwa vitendo. Tumeona mechi iliyopita hapo muda mchache uliopita kabla hatujaagana na Hashim Mwibwe jinsi watu walivyokuwa wamekaa. Naona maagizo ya serikali yameanza kuchukuliwa kwa vitendo zaidi baada ya ile agizo la kwanza ambalo lilifanyika baada ya mchezo wa kirafiki pale Azam Complex.
Ya kwanza tunatakiwa kwanza tuipe shukrani na tuishukuru sana serikali kwa hatua stahiki na hatua ambazo za kupigiwa mfano kwa kutaka kurudisha michezo kwa mashabiki. Lakini michezo ni burudani, wamefahamu namna hiyo. Tuliwasikia baadhi ya wachezaji wengi sana pamoja na makocha namna ambavyo wanalalamika situation ambayo wanaweza kukaa wao wakawa wanaangalia ama wanacheza mchezo bila kuwa na mashabiki uwanjani. Ni moja kati ya uzoefu mgumu sana ambapo vilabu vingi sana vimepitia. Ligi ya Ujerumani imejaribu kufanya hivyo, bado kuna ugumu ambao unaona wanaupata hata commentators. Sasa rais alianza kuruhusu michezo irejee bila mashabiki, baadaye akaruhusu pia mashabiki wawepo viwanjani. Lakini wakati ambapo mashabiki wanatakiwa wawepo viwanjani, lazima taratibu zote za tahadhari dhidi ya ugonjwa hatari wa corona ziweze kuchukuliwa. Na katika michezo Wizara ya Afya, BMT kwa maana Wizara ya Afya, Wizara ya Michezo, BMT pamoja na TFF vilikuwa kuna ulazima wa kukutana na kuweza kushauriana jinsi gani ambavyo wanaweza wakalitekeleza hili swala. Na moja kati ya njia ambazo wanaziona ni hizo, kwanza kuweka zile taratibu za msingi za corona, kunawa mikono, uvaaji wa barakoa, lakini vile vile kuzingatia ile social distancing Ndio vitu ambavyo muhimu, kwa sababu michezo ni burudani, na jambo la kwanza kwenye burudani ni usalama wa wale ambao wanaburudika, mashabiki, wachezaji wenyewe. Kwa hiyo kama tunaweza tukazingatia usalama kama njia ambayo tumetumia, pengine ndio tukawa nchi pekee ambayo inapitia hivi vigezo vyote, kwa sababu nchi nyingi ambazo zimeruhusu michezo baada ya corona zilikuwa haziruhusu mashabiki, lakini nchi yetu imeruhusu mashabiki, lakini kwa kuzingatia kufuata taratibu ambazo zinatakiwa ziwepo. Kwa hiyo ukiutazama mchezo ambao wa awali ambao Azam FC walicheza Transit Camp, mchezo wa Yanga na KMC, hata mchezo wa kirafiki ambazo Simba walicheza, ni michezo ambayo washabiki waliingia bila kuzingatia zile taratibu za social distancing. Kwa hiyo serikali wamekuja wametilia msisitizo swala la social distancing kwa sababu wanafahamu jambo la kwanza kwenye michezo ni usalama. Kusiwe ikaonekana rais amefanya makosa ama rais alikosea kuwapa watu ruksa ya kuweza kuhudhuria uwanjani, wale wao wenyewe hawafuati zile taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe.
Lakini kuna burudani moja Rashid, ambayo imetokea, anasema kwamba bado wachezaji wanamzuka, yani likifungwa goli yani mtu anakuwa anamzuka na wachezaji bado wanakimbizana kwenye kona, yani kukumbushana kuna kuwepo kule, bwana hatugusani, lakini ule mzuka wa kwenda kwenye kona bado unaonekana sana, na wengine hata nimeona mikono wakigonga.
Yaani kitu ambacho automatically kipo kwa sababu ndio mazingira ambayo kwa miaka mingi na misimu mingi wachezaji walikuwa wanaishi, ndio kitu ambacho walikuwa wamekizoea wakifanya mara kwa mara. Ni swala la kukumbushia kwa sababu wao ndio mfano, wao ndio tunawatazama. Kwa mfano lazima uanzie kwao kuweza kutekeleza majukumu na swala zima la corona. Of course unaweza kusema kama kweli wanashangilia kwa kugusana, lakini hata uwanjani zile battles kukabana wanafanya kwa kugusana, bado still wanakuwa na ile contact. Lakini by the way, kabla ya kuingia uwanjani mpaka wanaingia uwanjani kuna vitu ambavyo vilizingatiwa. Azam FC wamefanya kitu bora sana na ni miongoni mwa mchezo wao wa leo, ni kitu ambacho naweza kuwapongeza. Kwanza mwanzoni kabisa waliweka kitakasa mwili pale. Ukiingia katika geti lao unakutana na kitakasa mwili, kwa maana kama ulikuwa na vijidudu ama vimelea vyovyote ambavyo upo navyo vinaishia pale kwa kuweza kupuliziwa ile dawa maalum ambayo ukiingia pale kila mshabiki ambaye anaingia pale lazima akutane nayo. Lakini wamezingatia pia swala la social distancing katika eneo majukwaa yote kwa wale watu maalum. Unaona pale viti ambavyo vilivyotenganishwa, lakini umeona namna ambavyo mistari imechorwa. Nafikiri ni swala ambalo la kupongezwa, na mfano wa mechi ambao wameifanya leo naamini utakuwa mfano wa vilabu vingine na michezo mingine yote kufuata utaratibu huo. So far ni swala zuri na tumpongeze Mheshimiwa Rais, tumpongeze pia serikali kwa hatua ambazo wamezichukua, na naamini pia vilabu kwa kupewa upendeleo huu wanaweza akachukua hizo hatua ambazo serikali inazihitaji.
Na nitatamani sana nitaongea na Zakaria Thabiti katika mechi ijayo, angalau tuone pia wanaokata tiketi nao wanakuwa na umbali gani, kwa sababu linaanza kuzingatiwa kule kabla ya kuingia, umbali kati ya mtu mmoja na mtu mwingine katika tiketi. Lakini katika hili sasa, Rashid Seif, tuje katika jambo moja ambalo lilitikisa Jumuiya ya Afrika Mashariki jana, kama unakumbuka, kifo cha rais wa Burundi Pierre Nkurunziza. Afrika Mashariki na dunia imepata taarifa hapo jana za kufariki kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Burundi Pierre Nkurunziza. Lakini kuna mengi ambayo wakati wa uhai wake rais huyu wa Burundi aliyafanya, hususan katika mchezo aliopenda sana, mchezo wa mpira wa miguu. Pamoja na kucheza, wakati mwingine alikuwa akishika filimbi ili kuweza kufanya kile ambacho kitaweza kuongoza mpira kwa jinsi inavyotakiwa. Lakini pia aliweza kusaidia vijana wa Burundi pia kuweza kutoka na kwenda mbali kimpira. Na ukumbuke kabla ya yeye kuwa madarakani wamepita wachezaji kadhaa, lakini jina la Juma Mosi ni jina kubwa la wachezaji wa Burundi waliowahi kwenda nje ya nchi hiyo na akifungua mianya kwa Warundi wengi kwenda kucheza soka ya kulipwa kule Belgium. Sasa tuko naye kwenye line. Juma, habari ya sasa hivi?
Habari yangu nzuri na habari ya kufata na masikitiko ya msiba umetufikia.
Pole sana na nini ambacho unaweza kukumbuka kwa Rais Pierre Nkurunziza kwa kile alichokifanya kwa mpira wa miguu hapo Burundi?
Ndiyo, kwa kweli ninayokumbuka ni mengi sana, lakini Nkurunziza alikuwa ni mtu mwenye tungestahili nchi yetu nzima kabisa, hususan sisi wanasoka wapenda sport. Na kinyume ya hapo alikuwa tena rais wa nchi, yani Na Warundi wote kwa jumla tunapaswa kuwa katika masikitiko makubwa sana. Tumepoteza mtu wa thamani, mtu mwenye mapenzi ya nchi yake. Ametuonesha hayo mapenzi, hususan mimi nikiwa kibinafsi hapa tulikuwa naye karibu kabisa tangu utotoni mwangu, tangu nilipoanza akiwa alikuwa kocha wetu wa timu yetu ya tungali wadogo, mpaka jinsi nimekuja kuwa mchezaji wa kulipwa, mpaka jinsi nimekuja kustaafu, mpaka siku ya leo, siku yangu ya mwisho nimezungumza naye ninapopanda Belgium hapa 25, tarehe 25 za mwezi wa pili.
Okay, mwaka 2004 alianzisha academy ya mpira wa miguu wakati huo akiwa kama waziri katika serikali ya Burundi, na karibu vijana au watoto 300 walipitia katika mfumo wa academy hiyo. Wako wapi hawa na wamefaidika vipi na kile ambacho marehemu Nkurunziza alikifanya ili kuwapatia maisha kwa upande wa soka vijana wa Burundi?
Sasa aliyofanya rais wetu marehemu ni mengi sana kwa vijana wa kupitia njia ya sport hapo nyumbani. Alipoanzisha academy ni mfumo wa elimu aliyopata yeye kwa juu, elimu yake nyingi ilipitia kwenye sport. Akaona na njia kubwa ya kutoka kiurahisi kama jinsi sisi tulivyotokaga kwa ujuzi mkubwa, inabidi afanye academy. Na academy alizofanya hakufanya tu ya Bujumbura, kafanya academy ya Burundi nzima. Na katika utawala wake Burundi nzima tumepata viwanja vya mipira kutokana na fikra zake, na mpira wetu umepanda juu kwa kusemekana, kwa kutokana na nguvu za yeye Rais Nkurunziza alizoonyesha katika mpira wa miguu nchini Burundi.
Ya, alifanya physical education kama unavyosema, lakini pia baada ya kufanya physical education hiyo aliweza kufundisha Union Sporting, timu ambayo ilicheza daraja la kwanza Burundi. Katika maisha yake kama kocha, nini ambacho utakikumbuka au nini ambacho Warundi atakikumbuka wakati akifundisha Union Sports?
Mimi ninachokumbuka alichonipa fikra kubwa na likinirudiliaga wakati tulijikalifaya kwenda Egypt kwenye kikombe cha Afrika, alinirudilia hilo neno wakati aliponiita kuja kusapoti timu ya taifa, akamwambia kocha mkuu wa timu ya taifa, na waombeni sana nyinyi wote, mimi nilikuwa kocha wa Jumamosi, na Jumamosi namuelewa, na Jumamosi najua anachojua katika mpira. Pateni fikira zake kama mnataka kuwa kalifaya, mfate mawazo yake atakayowapa. Hilo neno alirudi yenu, na nakumbuka utotoni mwangu aliniambiaga, Juma, kitu unachojua wewe ni muda wa kazi unayofanya na kuitimiza. Yaani hilo neno siwezi kulisahau katika mpira. Kama mtu ajui kama mpira unachezewa dakika 90, yaani atakuwa anangojea kwenye dakika 120 kwa kusema apate ushindi. Na hilo neno kazi nilifanyia, na Mwenyezi Mungu akatujalia tukaweza kupata ushindi, na akanipongeza kabisa, akanipa ng'ombe tatu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amlaze pema.
Asante sana Juma kwa kuwa nasi kutoka huko Belgiji, na umeweza kutupatia mambo kadhaa ambayo tumeweza kuyafahamu japo kwa uchache kuhusiana na marehemu Pierre Nkurunziza. Twende katika mapumziko, tutarudi kuzungumzia hilo na kuangalia ligi kuu ya soka Tanzania bara, Vodacom Premier League, maandalizi kwa timu yanaendeleaje? Naam, tumerejea ndani ya Mshike Mshike Viwanjani, na kama hupo sasa endelea kuangalia, kuchangia katika mada yetu ya siku ya leo ambayo inazungumzia wasimamizi wa viwanja wanafanya nini kutekeleza agizo la serikali juu ya tahadhari ya COVID-19. Wakati tunakaa Karibia kwenda mapumziko, tulikuwa tunaongea na Juma Mosi, mchezaji wa zamani wa Burundi, ambaye alitupa yale ambayo yeye anayafahamu kuhusiana na marehemu rais wa Burundi Pierre Nkurunziza. Rashid, japo kwa udogo, kwa yale uliyasikia kutoka kwake Juma Mosi, yanakupa picha gani au taswira gani kwa kile ambacho marehemu Rais Nkurunziza alikifanya katika soka la Burundi?
Kwanza pole kwa wana Burundi, wameondokewa na rais ambaye ni mwanamichezo. Sio marais wote ambao wanaweza kusapoti michezo moja kwa moja. Tumeona mfano namna ambavyo rais wetu ameweza kuvipa kipaumbele sana michezo, lakini ukienda the same kwa Burundi, wamekuwa na rais ambaye amekuwa na hiyo taswira. Ukianza kumsikiliza Juma Mosi tokea ambapo anamfahamu Nkurunziza akiwa kwanza ye mwenyewe taaluma yake imejihusisha zaidi kwenye michezo mpaka ambapo anakuwa rais, amekuwa ni mtu ambaye anasupport zaidi masuala ya kimichezo na amekuwa akisupport zaidi Burundi, na unaweza kusema matunda yake yameenda kunufaika pale ambapo anaishuhudia Burundi kabla ya kifo chake kuiona 2019 inakuwa ni miongoni mwa mataifa ambayo yameenda kushiriki AFCON. Ni kitu ambacho maybe alikuwa anajivunia sana, jambo ambalo watu wengi pengine walikuwa hawalitegemei, lakini kwake chini ya uongozi wake limeweza kufanikiwa. Kwa hiyo ukienda kumtazama alikuwa ni mwanamichezo kwa kuupenda na kuucheza. Kuna moja ya video zake zilikuwa zinatambaa namna ambavyo anauchezea mpira. Ukikaa ukiambiwa ni rais huyu wa nchi, namna ambavyo anauchezea ule mpira unaweza kusema ni rais wa Brazil, lakini ndio mwenyewe ni rais kutoka Burundi, Nkurunziza. Kwa hiyo ni purely ni mtu ambaye ni mwanamichezo, amechangia kwa kiasi kikubwa sana maendeleo ya soka Burundi. Kwa hiyo ni kitu ambacho maybe watakuwa wanamkumbuka sana wana Burundi, na sisi pia wa Afrika tutakuwa tunamkumbuka kwa msaada wake katika upande wa kimichezo.
Na shukran sana Rashid Seif, pole Burundi kwa hayo yaliyokuta, lakini pia rais mteule Bwana Evariste Ndayishimiye, yeye mpaka sasa hivi ndio yeye ndio anayeshikilia madaraka ya shirikisho la Olympic nchini Burundi. Twende katika ligi kuu. JKT Tanzania, kikosi cha timu hiyo kimeendelea na mazoezi makali kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya Yanga utakaopigwa kwenye dimba la Jamhuri mjini Dodoma Juni 17, huku kocha mkuu wa timu hiyo Abdalla Mohamed Bares akijinadi kuondoka na pointi 3 katika mtanange huo.
Ni maandalizi ya pambano linalosubiriwa kwa hamu na wakazi wa jiji hili la Dodoma na maeneo ya jirani, ambapo kocha JKT Tanzania Abdalla Mohamed Bares akisema kikosi chake kiko tayari kukabiliana na kuondoka na pointi 3 dhidi ya mabingwa wa kihistoria Yanga Juni 17.
Tunafahamu kuwa tuna mchezo mmoja mbele ambao ni mchezo mkubwa kwa Tanzania, kwa sababu tunacheza na Dar es Salaam Young African, na wao ndo kama sisi wameanza mazoezi kipindi sio kirefu, nadhani wanaandaa mipango yao na sisi tunaendelea kupanga mipango yetu. Kwa kweli vijana wamerudi salama na wanaendelea vizuri sasa, wanapokea mafunzo ambayo tunawashushia hapa. Kwa kweli tutaendelea vizuri na ligi, nadhani hapo tulipokuwepo basi tuna imani tutazidi kusogea mbele zaidi.
Bares anatoa wito kwa wakazi wa Dodoma kujitokeza kwa wingi kujionea burudani ambayo aliikosa kwa muda mrefu tangu kushuka kwa daraja kwa timu za mkoa wa Dodoma zaidi ya miaka 10 iliyopita.
Kwa kweli tunawashukuru kwa mechi zetu ambazo tumecheza hapa, wamejitokeza kwa wingi kutusapoti na wao hapo karibu kwa muda wote kwa lolote. Kwa hivyo nina imani kuwa tutaendelea na sisi kuwapa burudani ambayo ile wanahitaji wenyewe katika mkoa huu.
Kwa upande wao wachezaji wa kikosi hichi wanasema wana morali ya hali ya juu kuelekea mpambano huo, huku wakiomba sapoti ya nguvu kutoka kwa mashabiki.
Tunawaahidi wana Dodoma mechi hii itakuwa na ushindi, tutawaletea furaha kwa mechi hii. Programu za hizi tumezipokea vizuri. Mwalimu atupa programu jinsi ya wapinzani wetu watakavyokuja na mbinu za wafungaji wa mastreka na madefender. Kwa hiyo tuna uhakika tutafanya vizuri, yani uhakika 100%.
Nimezungumza na baadhi ya mashabiki wa jiji hili ambao wanasema wanasubiri kwa hamu mtanange huo baada ya kukosa ladha ligi kuu kwa muda mrefu.
Maana tuna miaka mingi sana hatujaangalia ligi. Kwa hiyo kwa kuletewa mechi ya Yanga na JKT Tanzania, kwa mimi binafsi nimefurahi sana, na hiyo mechi naombea Yanga apigwe 3-0. Mimi ni mshabiki wa Dodoma na nitashangilia JKT Tanzania.
Kuhusu gemu ya JKT Tanzania na gemu ya Yanga, kwa sisi watu wa Dodoma tunaona ni burudani tosha, haijawahi kutokea miaka yote.
Pamoja Tanzania ya JKT Tanzania sio hapa, Lakini ninavyojua mimi lazima atakuwa hapa kwa sababu hawana uwanja maalum. Kwa hiyo nafikiri watachagua moja kwa moja tukiwa support, yani watachagua moja kwa moja uwanja nani wa Dodoma huu wa nyumbani kwao.
Ikumbuke kwamba mashabiki na wapenzi wa soka katika mkoa huu wa Dodoma wanasubiri mtanange huo kwa hamu kutokana na ukweli kwamba hawajawahi kuiona Yanga kwa takriban miaka 8. Kutoka hapa Dodoma, George Mbara, Azam Sports.
Shukran sana. Taarifa hiyo sasa inaturudisha kwanza, kabla ya kufanya uchambuzi kuhusiana na hilo, tuangalie maoni, kwa sababu mara nyingi timu hizi kubwa hapa nchini Tanzania zikitoka kwenda eneo lingine tofauti, basi utakutana na mshabiki wa Simba anakuambia wa Yanga, wa Yanga, ili mradi tuwe kwenye timu ile. Sasa hebu tuangalie. La kwanza liko kabisa katika mada yetu ambayo linatoka kwake Omar Jafar Kapula, anasema ili swala la usimamizi wa viwanja litakuwa ni tatizo sugu kwenye michezo hapa, labda serikali isitishe michezo mpaka corona iishe. Naam, David Omari anasema yeye yuko Kasala Chato. Mimi nafikiri bado kuna kazi ya kufanya kwa wasimamizi wa viwanja kutekeleza maagizo ya serikali yaliyotolewa, lakini pia hata washabiki wanapaswa kuchukua tahadhari zinazotolewa na wataalamu wa afya, lakini pia mashabiki nao tusiwe wagumu kuelewa. Kubwa tuendelee kuchukua tahadhari ya COVID-19. Huyu anaitwa David Kasala kutoka Chato. Mugisha Lobnudende, ni vizuri ila huku Kambarage Shinyanga wabanwe sana, sio maji ya kunawa mikono pekee, pia vyoo havina maji na havifai kabisa. Hiyo inazungumziwa uwanja wa Kambarage, na unafahamu kwamba wiki hii kutakuwa kuna kichapo kikali sana pale katika uwanja huu wa Kambarage. Tuendelee zaidi. Omar Jafar anasema kugoma kwa Molinga kwenda Shinyanga wala sio pengo kwa timu yetu ya Yanga, mtu mwenyewe ni hasara tu kwenye timu yetu. Haya hayapo kwenye mada yetu, lakini nimekuzungumzia uwanja wa Kambarage Shinyanga ambapo Yanga wanaenda kucheza game. Nadhani kwamba alikuwa anazungumzia huko. Msatondo kutoka Rukwa anasema wasimamizi wahakikishe kila shabiki anafuata taratibu za afya juu ya janga la corona, hususan mask na gloves. Mnatende huyu ni Integrity Boy anatoka Mtwara, anasema maeneo ya Nanyamba kule, kikubwa ni wamiliki wa viwanja wajitahidi tu kufuata maagizo ya Wizara ya Afya, itakuwa ni chachu ya kupunguza maambukizi ya COVID-19. Tumeona kile ambacho kimeendelea uwanja wa Azam Complex, lakini tumeona kule Iliti pia yale ambao wamepewa maagizo. Lucas Msalangi anasema yeye anatokea Katavi Rukwa, maeneo ya Kilida. Anasema kilichopo ni wamiliki wa uwanja wamejipanga vipi juu ya mashabiki kuingia uwanjani wakiwa na barakoa pamoja na kunawa maji tiririka, ndio wanatakiwa wazingatie hayo, la sivyo watahatarisha maisha ya watu. Ade mimi vilabu pamoja na TFF waweke tamaa na njaa pembeni, wafate kile ambacho wameambiwa, mbona mambo yatajipa tu. Rogers Monchari Roger Mo, njia pekee ya kudhibiti hiyo hali ni kwa mashabiki wenyewe kujijali kwa kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya. Huyo ni Roger Moss, jini James Bond. Tutaenda kumuona na Sean Connery sasa karibuni.
Nafikiri Rogers Mwachali ndo atakuwa ambaye amenifurahisha. Unajua ukiwasikiliza wachangiaji wengi wanachukua mzigo wanautupia moja kwa moja kwa wamiliki wa viwanja.
Yeah.
Lakini sio swala moja kwa moja la wamiliki wa viwanja, ni swala la kushirikiana wamiliki wa viwanja na wao wenyewe, kwa sababu afya na usalama unaanzia kwako mwenyewe mshabiki. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe zile taratibu ambazo umeyapangiwa na serikali na mshabiki wote wanazijua wazifuate. Unafahamu, unaweza kukuta wamecholewa, mshabiki kacholewa kabisa zile chaki, lakini akaenda kukaa kwa mfano pale Azam Complex, akaenda kukaa kwenye sehemu ya blue ambapo hakutakiwa akae. Lakini ukiwa unajitambua wewe mwenyewe kama mwenyewe kwamba hapa nilipokaa natakiwa kulia kwangu, kushoto kwangu, mbele kwangu na huku nyuma nihakikishe kwamba kuna distance ya mita 1, basi unakuwa tayari wewe mwenyewe
Tahadhari inaanzia kwako wewe mwenyewe.
Kwa hata kama kuna mwenzio amekiuka tahadhari, utamwambia kwamba hapa sio sahihi, unatakiwa ukae eneo fulani. Kwa elimu ikianza kwa mashabiki wenyewe, kazi itakuwa rahisi kwa wamiliki wa viwanja. Lakini tukiwatupia tu lawama wamiliki wa viwanja, tutakuwa tunawapa njia ngumu na pengine burudani itaondoka, kwa sababu lengo la wao kupelekwa uwanjani kuangalia burudani mashabiki, kwa wajijali wao kwanza.
Naam, baada ya kupitia maoni na kupata hayo kutoka kwa Rashid, sasa tuangalie timu nyingine ambayo ni Biashara United. Wachezaji wa timu ya Biashara United ya Mara wamesema kwa sasa wanajiandaa vema kushinda katika mchezo wao dhidi ya timu ya Ndanda FC kutoka Mtwara, na hii ni kutokana na mazoezi ambayo wanaendelea kuyapata kutoka kwa kocha wao Mkenya Francis Baraza, huku mikakati ya kuhakikisha tahadhari inachukuliwa dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 ikiendelea katika michezo inayochezwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume.
Huku ikiendelea kuchukuliwa. Hebu tusikie zaidi taarifa hiyo kutoka huko Mara.
Sisi kama wachezaji nafikiri tumejiandaa vizuri, na kipindi ambacho kulikuwa kuna hili janga la corona, nafikiri mwalimu aliacha program kwa kila mchezaji. Nafikiri hata jinsi ambavyo tumejumuika kwa pamoja hapa, fitness bado sio mbaya sana kwa wachezaji. Kwa hiyo malengo yetu ni kuhakikisha tunarudi kwenye fitness tuliyokuwa nayo mwanzo, na nafikiri kikubwa ni kwamba sisi tumejiandaa kwa mapambano.
Timu yetu imejiandaa vizuri kwa mchezo wa Ndanda. Naamini kwa yale maelekezo ya mwalimu na jinsi ambavyo tumefundishwa, naamini tutaondoka na pointi 3 katika mchezo huo.
Katika kuzingatia tahadhari za kujikinga na ugonjwa wa COVID-19, kama mkoa na chama cha mpira mguu mkoa wa Mara tayari tumeshatoa semina kwa kilabu cha timu ya Biashara United Mara, kwa maana ya wachezaji, viongozi, chama cha mpira miguu na baadhi ya wadau wa timu ya mpira miguu katika mkoa wa Mara. Bado tunaendelea na zoezi hilo ambalo ni endelevu. Vile vile matarajio yetu, tumewasiliana na kiongozi wa timu ya Biashara United Mara kuhakikisha tunatangaza, tunaweka gari ya matangazo kuzunguka mji wa Musoma kuhamasisha uvaaji wa barakoa mara ligi itakapokuwa imerejea hapo tarehe 24, mechi yetu ya kwanza katika kituo cha Musoma dhidi ya KMC.
Binafsi naona TFF pamoja na idara nzima ya habari kuhusiana na swala zima la michezo la kujikinga wamefanya jambo jema, na sisi kama mashabiki, sisi kama sehemu ya wadau wa mpira tunapaswa kuzingatia yale masharti ambayo yanaelekezwa, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine yanatoa msaada kwetu sisi na kutuepusha na maradhi haya.
Hiyo ni taarifa kutoka kule mkoa pale Musoma. Lakini mchezo mwingine wa maandalizi ilikuwa ni kati ya timu ya Lipuli ya Iringa dhidi ya Ihefu. Katika mchezo huo ambao timu ya Lipuli inacheza ligi kuu ya ligi ya Vodacom kutoka Iringa imefanikiwa kushinda goli 2-1 katika mchezo wake wa kwanza wa kirafiki dhidi ya timu ya Ihefu ya jijini Mbeya inayoshiriki ligi daraja la kwanza. Taarifa kamili na Joseph Mpangala.
Ilikuwa kipindi cha kwanza timu ya Ihefu kupitia kwa mchezaji wake Meshak Samuel alifunga goli la kutangulia mpaka dakika 45 za kwanza. Kipindi cha pili Rashid Mchelenga alisawazisha na kuongeza na kufanya Lipuli kumaliza dakika 90 wakiwa wanaongoza. Kocha wa Ihefu Mark Andrew Makwese anasema nafasi walizopata Lipuli walizitumia kikamilifu, huku kocha wa Lipuli Nzeima na Mailo akisema mafanikio kwa timu yake yameanza kuonekana.
Kwa hiyo wametumia nafasi mbili walizozipata, wamepata matokeo. Tumecheza, tumekosa nafasi za kutosha. Nimeona makosa ambayo nakwenda kuyafanyia kazi kabla hatujaenda kwenye mashindano. Wako vizuri, wametumia nafasi kwa sababu ni timu kubwa inajua makosa, yale makosa ambayo wachezaji wangu wamefanya, wenzetu wameyatumia, wamepata matokeo.
Mafanikio yapo sababu nimegundua kitu kimoja, timu ya Ihefu nadhani kuna makosa fulani bado yapo. Ni kazi ya mwalimu, kama atakuwa alichukua nafasi ya kuandika andike. Ima wanaweza kuwa na wenyewe walikuwa na mechi hizi siku za karibuni, inakuwa ni sababu. Lakini vile vile kingine kitu ambacho nimeona umri, ukitazama umri wa wachezaji na umri wa wachezaji wa Lipuli uko tofauti. Wachezaji wa Lipuli kuna vijana ni wengi kuliko timu ya Ihefu.
Richard Kasesela ni mkuu wa wilaya ya Iringa, anasema timu ya Ihefu inaonekana kuwa nzuri na iwapo itapanda ligi kuu itaweza kuleta ushindani.
Kipa tumemtoa kwenye under, tumemleta juu. Nadhani wamecheza vizuri na timu ya Ihefu naona ni nzuri sana na tunaitaka ingie kwenye Premier. Mimi nadhani mchezo huu ni mzuri. Sasa tunasubiri kukutana na ndugu zetu wa polisi tarehe 20 na tunajua nao mechi itakuwa nzuri sana.
Huu ni mchezo wa kwanza wa majaribio kwa timu ya Lipuli FC katika kujipanga na michuano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Asante sana Mpangala. Sasa twende kule Mbeya. Wakati ligi kuu ikitarajia kuanza tena Juni 13, miamba ya soka mkoani Mbeya, mafande wa timu ya Magereza Tanzania Prisons na timu ya kizazi kipya Mbeya City imeendeleza ushindani ulioonyeshwa kwenye mechi ya kirafiki, huku wakibainisha kuwa mapungufu walioyabaini ikiwamo uzito wa wachezaji na kuahidi kuchukua hatua kabla ya kuanza kwa mchaka mchaka wa ligi kuu. Katika mchezo huo wa kirafiki uliochezwa kwenye dimba la Sokoine jijini Mbeya, timu hizo zilitoka suluhu ya bila kufungana na hizi ndio kauli zao.
Bado kama ambavyo umesema, nafasi tunazotengeneza ni chache, si ndio? Naona kwenye mechi nyingi sisi huwa tunakosa magoli mengi sana.
Ndanda, Namungo
Kila mtu anafahamu kwamba sisi huwa tunakosa magoli mengi sana. Sasa tunajitahidi ili tuangalie kipi tunaweza kufanya kitusaidie kwenye kufunga, kumalizia. Tatizo letu sisi liko kwenye kumalizia, lakini inshallah vijana wanajitahidi, tutafika mahali pazuri. Kwa kusema kweli, kabla hatujacheza mechi ya ligi tunahitaji labda mechi kama mbili hivi Zinazofanana na mechi hii ambayo tumecheza leo. Ukiangalia timu ambazo tumecheza ni timu ambazo tunacheza ligi moja, si ndio? Na ushindani mmoja, mbali na ile dabi ya Mbeya, si ndio? Lakini tuko kwenye ligi moja. Kwa hiyo inafurahisha.
Kwanza na fitness ya timu yangu bado haijafika kwenye 100%, lakini vijana wangu wako katika hali nzuri kidogo, wanajaribu kwenda kwa sababu muda haukuwa rafiki na matatizo yalikuwa yamejitokeza. Lakini kingine kikubwa bado kuna matatizo, kuna uzito, speed ya kwenda kuattack bado ina matatizo, na nataka nirekebishe hilo, na katikati kwenye kiungo kidogo kuna matatizo, lakini nafikiri aina ya uchezaji wa wachezaji ambao nawatumia bado hawajakuwa rafiki, lakini nafikiri watakaa sawa wakishakuwa na combination nzuri, nafikiri tunaweza tukapata matokeo katika michezo yetu mingine inayokuja.
Katika hatua nyingine, timu ya Ndanda Sports Club mara baada ya kutimiza makubaliano yao dhidi ya Namungo FC ya michezo yake miwili ya kirafiki na kukubali kutoka suluhu 1-1 ugenini, leo hii imefanya mabadiliko madogo ya mazoezi katika programu yake.
Kwa sababu niliona mchezo wa kwanza tulivyocheza, tulicheza vizuri, isipokuwa tu ile kadi ilichangia timu yetu kidogo kutokuwa sawa sawa, na ilikuwa mechi ya kwanza na bado wachezaji wangu utimamu wa mwili haujakaa sawa sawa. Kwa hiyo mchezo wa pili ilikuwa kama ni tunafanya marudio. Kwa hiyo marekebisho niliyofanya kwenye mchezo wa kwanza ndio maana ukaona matokeo yakawa vile. Kesho nakwenda Masasi, nakwenda kucheza na timu ambayo walicheza nayo Yanga wakati ule, na nafikiri baada ya hapo Jumatatu naweza nikawa na mechi mingine, lakini sijajua nitacheza wapi, kama nitacheza Tandahimba au nitakwenda kucheza Kilwa. Haya, na tafsiri kujenga nguvu kwenye mwili wa mchezaji ndio hasa kitu tunachofanya. Alafu baada ya zoezi hili nafikiri utaona tena watafanya aerobic kwa nje hapo kwa ajili ya kujenga stamina. Kwa hiyo mambo hayo yote namjenga mchezaji awe tayari kucheza dakika 90 bila kuchoka.
Michezo ilikuwa mizuri kwa kweli. Tumeweza kucheza mechi ya kirafiki. Tumeanza mazoezi na wiki moja, tukaanza mechi za kirafiki. Nafikiri ni nzuri. Nzuri kupata fitness game, maana tulikuwa tumepumzika kwa ajili ya ugonjwa wa corona. Nadhani ni mwendelezo mzuri kwa ajili ya mechi ijayo ya ligi.
Naam, Kigi Makasi akimalizia hapo. Klabu ya Namungo FC yenye maskani yake wilayani Ruangwa mkoani Lindi mapema leo hii imewatembelea wagonjwa waliolazwa katika hospitali wilaya ya Ruangwa kwa ajili ya kuwapa pole sambamba na kuwafariji kwa kuwapatia mahitaji mbalimbali muhimu ikiwamo sukari, sabuni na unga. Muhammad Nyaulingo ana taarifa zaidi kuhusiana na hilo.
Kocha wa Namungo FC anasema kama klabu wanajali mchango mkubwa unaotolewa na wakazi wa wilaya ya Ruangwa hasa wanapokuwa dimbani dhidi ya timu ngeni, hivyo hawana budi kuwasaidia mahitaji muhimu wagonjwa hao ili waendelee kufurahia burudani ya soka.
Pia tukipata riziki kidogo tunaangalia jinsi ya kukumbuka pia wengine, kwa ajili tusisahau kama Namungo kama leo yupo ni juu ya wale ambao wanaishi Namungo, watu ambao wanaishi Ruangwa. Na kwa leo kama tunakuja kutazama wagonjwa ni wale wale watu, unaweza kukuta ule mwenye alikuchangia ndio leo yuko hapo hospitalini. Ikiwa kama alikuchangia, kuchanga sio fedha tu za kuchangia kwa kimawazo au kuja kukutizama, nayo ni support kubwa.
Shukuru kwa msaada, uendelee na moyo huo, tumefarijika sana.
Tusiishie hapa, tuwe na huu moyo wa kujitoa kwa kila wakati, kwa sababu kipato watu lingani.
Baada ya kutoa msaada huo, timu ya Namungo FC hapo kesho itaanza safari kuelekea jijini Tanga kwa ajili ya kuwavaa wagosi wa Kaya Coastal Union, na hapa mwalimu anaeleza hali ya kikosi chake kuelekea mchezo huo.
Isipokuwa tuna upungufu wa mbele, tuna wachezaji, tuna majeruhi karibu 8, ila mwisho wa siku tuna kikosi ya wachezaji labda 25, na naamini kama wale ambao watakuwa au watapata chance ya kuingia uwanjani watatuwakilisha tu vizuri. Kuna wachezaji wengi ambao muhimu unaripotiwa kama inawezekana wasiwe, ikiwa Kikoti akiwepo, Manyanya, Lusajo, George, Mugunya, ni wachezaji wengi na Nziga Masabo, kwa hivyo naona kama ni wachezaji wengi, lakini ndio hivyo, ni hali yenyewe ndio imejitokea, lakini nafikiri wengine wapo.
Sisi kama wana Namungo tumejiandaa vizuri, ingawa changamoto zipo ikiwemo majeruhi. Tuko na kiasi kikubwa sana cha majeruhi, ni changamoto kwa upande wetu, lakini tuna kikosi kipana. Tunaamini yoyote anayeweza kusafiri kwenda katika hiyo mechi anaweza kwenda kufanya vizuri.
Kinachosubiriwa kwa sasa na mashabiki wa Namungo FC ni kuona timu yao inarejea na alama tatu muhimu. Hii ni kufuatia mchezo wa hapo awali Coastal Union kuicharaza Namungo FC katika dimba la Majaliwa. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Taarifa ya Mohamed Nyaulingo inakamilisha ile package yetu ya ligi kuu katika maandalizi viwanja, lakini pia kujitolea au to give back to community ambacho tumekiona vijana hawa wa timu ya Namungo wamekifanya. Lakini tumeangalia mechi mbalimbali za kirafiki, makocha wakiongea, wachezaji wakiongea, na umeweza kusikiliza tokea tunatoka kwa JKT Tanzania mpaka tunafika kwa Ndanda ambao wamebadilisha staili ya mazoezi baada ya mechi yao ya mwisho.
Ya, ni kitu bora. Hii inaonyesha utayari wa vilabu, wachezaji, walimu kuelekea kupokea kurejea kwa ligi. Kitu kizuri tumeona vilabu vinajiandaa kwa hamasa zaidi. Unaona michezo mbalimbali ya kirafiki inachezwa, lakini lucky enough nimefurahia pia kuona hata baadhi ya timu za ligi daraja la kwanza, kwa maana tuliona Transit Camp, leo tunaiona Ihefu imekuwa ni miongoni mwa timu ambazo pia zinashiriki katika maandalizi. Kwa hiyo ni kitu bora sana, vilabu vimejiandaa, unaona kabisa ari, unaona utayari, na vilabu vina ule utayari wa kutaka kurejea kwa ligi. Na wakati ligi inasimama, unaona situation ya vilabu vingi sana haikuwa nzuri. Kuna baadhi ya vilabu vipo chini, na ukizingatia kuna uwezekano wa takriban timu 6 kushuka daraja. Kwa hiyo haya maandalizi ambayo unayaona ni kitu bora sana. Kwa Namungo nafikiri ni miongoni mwa vitu ambavyo vya kusifiwa, kutoka ukatambua pia msaada wa kutambua hali halisi ama hali ya mazingira ya wale ambao wanakuzunguka, kwenda kuwatazama wagonjwa na kuwapa misaada mbalimbali ni kitu bora sana, ni kitu ambacho nafikiri kinajenga pia ukaribu kati ya mashabiki na vilabu na klabu yenyewe, kwa sababu mashabiki wanajitolea kwenda kuisupport club. Klabu wanatakiwa pia waoneshe wapo karibu na wanaelewa mahitaji ambayo wapo nayo mashabiki. Kwa hiyo nafikiri wagonjwa pia ni miongoni mwa watu ambao wanaikubali Namungo. Kwenda kuwapa chochote kitu kunaongeza ukaribu na kunaongeza pia mapenzi kwa klabu. Kwa hiyo ni kitu bora.
Shukrani sana Rashid Seif, burudani ipo hapa hapa Azam TV. Hakikisha unalipia kingamuzi chako ili uweze kupata burudani. Lakini pia kwa wale ambao mtakuwa mnaangalia kwenye simu, Azam App bado ipo. Lipia kile ambacho kinahitajika kulipia ndani ya simu yako ili uweze kuona burudani hiyo, kwani kukaa nyumbani napo kutasaidia wewe kuweza kuangalia mareplay yale, uone mauondo wondo. Basi mpaka kesho, mimi ni Patrick Nyembera na Rashid Seif tukiwatakia usiku mwema.